Kwa hiyo Mungu anaangalia bidii unayoitumia kufanya yale ambayo anakuagiza. Hakika lazima atakufanikisha katika mambo yako yote, na mema yote aliyokusudia atakutendea na kukufanikisha kwa kila hatua. Hata ruhusu maisha yako yaangamie, hata ruhusu uteseke. Lazima atakufanikisha, lazima atakuwezesha, lazima atakuwa na wewe kila mahali. Sasa unaweza ukakaa chini ukatafakari, ni yapi Mungu amekuelekeza kuyafanya katika dunia hii, na ni kwa wakati gani, kwa muda gani? Je, umetimiza mangapi na unafanya kwa wakati sahihi au la? Mwingine anapewa kazi leo, mwaka huu fanyia kazi hiki, unakuta hafanyi, anakuja kurupuka kuanza kufanya mwezi wa 12, mwaka unaisha. Kinachotokea ni nini? Anafanya nusu, na itakayofanyika utalipwa nusu. Ndivyo ilivyo haki, sawa? Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Ukifanya kazi ya mtu ukaishia nusu, kama mlielewana 100,000 atakupa 50,000. Sasa usije ukalia, mbona nilimwomba Mungu kwa kiwango hiki, amenijibu kwa kiwango kidogo. Je, umekamilisha yote ambayo alikuagiza? Umekamilisha yote ambayo alisema na wewe ya kwamba uyafanye? Jiulize hayo maswali kabla hujaanza kutoa lawama kwa Mungu. Kabla hujaanza kulalamika, jiulize maswali hayo. Je, nilifanya kwa wakati alioniambia? Nilifanya kwa muda sahihi ambao alisema nifanye? Kama ukufanya, ujue utapewa au utalipwa sawa sawa na kiwango ulichofanya. Utalipwa sawa sawa na kiwango ulichotenda. Lazima tuwekane wazi. Sasa popote ulipo, kwa dakika chache ambazo zimebaki, tuna nafasi ya kumwomba Mungu. Kama unajijua kabisa, unatazama mikono yako ni michafu. Ninapozungumzia mikono hii sasa, simaanishi hii mikono ya mwili. Kwa hiyo unaweza ukatafakari mikono yako ikoje. Ni kweli unafunga, unamlilia Mungu, unasoma neno, lakini hebu kaa tafakari. Una mamlaka upande gani? Mikono yako kama silaha unaitumia kwa kazi ipi? Kazi unayoifanya, je, ni ya haki au sio ya haki? Ni ya haki au sio haki? Alafu utapata majibu wewe mwenyewe. Majibu unayo wewe mwenyewe popote ulipo hapo. Ukishajua sasa, kumbe mikono yangu iko hivi, na kama una uhakika kwamba mikono yako ni safi, mwambie Mungu, itie nguvu mikono hii, ikafanye kwa bidii. Tia nguvu mikono yangu. Unajua Mungu alikuelekeza vitu kadha wa kadha, alikupa majukumu na umelegalega kwa muda mrefu. Una nafasi bado, ndio maana haujanyang'anywa. Ila kama umenyang'anywa ulichokuwa umepewa na Mungu, una kazi ya ziada ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Mungu akurehemu na aweze kurejesha kile kilichoibiwa na ulichonyang'anywa. Mungu wetu ni mwaminifu. Ukinyenyekea, ukiwa umemaanisha unamwomba Mungu, atakurudishia, atakupa nafasi nyingine. Kama Hezekia aliweza kupewa nafasi nyingine, kwa nini wewe usipewe? Ameugua na analetewa taarifa ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako kwa kuwa unaenda kufa. Akasema haiwezekani. Alirudi nyumbani mwa Bwana. Biblia inaniambia kwamba akalia sana sana. Mungu akamsikia, akamwongezea miaka 15. Je, wewe haiwezekani kwako? Kwani haiwezekani? Inawezekana, ndio maana uko hai. Ingelikuwa umekufa hapo sawa, lakini unapumua, unatembea, una nguvu. Hata kama unaumwa, lakini unapumua, una uwezo wa kufanya chochote, una nafasi bado. Mwambie Mungu ni rehemu, leo nimejua, nimetambua ya kwamba nilifanya mistake, nilifanya makosa eneo 1, 2, 3. Ninaomba unisamehe, unitakase.
Ninahitaji kutengeneza. Ninahitaji mikono yangu iwe safi. Ninahitaji hayo mema. Ninahitaji kulipwa mema. Kwa sababu mema ni asili yako Bwana. Pamoja na kuwa mwanadamu baba yetu alidanganywa, lakini umetupa neema kupitia Yesu Kristo ya kurejea na kuyapata yaliyo mema. Petro anauliza Mungu, tumeacha vyote huko, tutapata nini? Ndio utapata mara mia hapa duniani na kisha uzima wa milele. Kwa vile vile una nafasi ya kusogea mbele za Bwana. Basi mwambie Mungu asante. Shukuru Bwana kwa kinywa chako, mwambie Mungu ninakushukuru. Ninakushukuru kwa neno lako ambalo umesema nami. Umezidi kunena nami e Bwana. Umezidi kusema nasi mfalme wa falme. Tunakutukuza watoto wako e Bwana. Tunakutukuza sisi wana wewe mfalme wa falme. Tunakutukuza mwambo uliye mkuu. Tunakutukuza jemedali uliye mwema. Tunasema asante e Bwana. Tunasema asante mfalme. Tunasema asante Bwana majeshi. Tunakutukuza Baba kwa fadhili zako, kwa kuwa umetukumbuka asubuhi ya leo. Umetukumbuka kwa kunena nasi e Bwana. Umetukumbuka kwa kusema nasi mfalme. Hakika Bwana tunakutukuza na kukuinua mfalme, kwa kuwa ni Mungu unayetuwazia mema, ni Mungu unayetuwazia mazuri, ni Mungu unayetuwazia yaliyo mema. Baba tunakushukuru. Sogea mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana sasa, kulingana na yale ambayo umejifunza. Mwambie Baba ninakushukuru. Mwambie Mungu ninasema asante. Baba tunakushukuru wewe mfalme wa vyote. Tunakushukuru Baba uliye mkuu. Tunakushukuru Jehova Shama kwa kuwa umesema nasi asubuhi ya leo. Hakika Bwana tumejua e mfalme wa falme, ni wapi tunakosea, ni wapi hatuko sawa. Ndiyo maana mema ambayo umekusudia na mema ambayo tunayataka tuyapati. Baba leo tumetambua, tunanyenyekea sasa mbele zako, tukiomba rehema pale ambapo tulikosea, tukiomba rehema pale ambapo tulitenda kinyume na wewe, tukiomba rehema pale ambapo tulifanya kinyume na wewe. Tunaomba Bwana uturehemu, tunaomba Baba ututakase, utuoshe kwa damu yako, utusafishe kwa damu yako, ututakase kwa damu yako. Tunahitaji Bwana kulipwa sawa sawa na usafi wa mikono yetu. Hatuhitaji Baba mikono yetu kuwa michafu. Kwa kadri ya uweza wako mwamba uliye mkuu, kwa kadri ya uweza wako Jehova ile, mwambie Baba, ninaomba unisaidie nikawe na bidii kuyafanya yale ambayo unaniagiza, nikawe na bidii kuyatunza na kuyafanya yale ambayo unaniagiza. Ninaomba Bwana unisaidie. Mwite Roho Mtakatifu akutie nguvu.